Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa, serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa kupitia idara ya kilimo imekuwa ikifanya jitihada za kuibua na kuwasaidia wakulima wakubwa na wadogo, lakini pia hata wadau pamoja na wajasiriamali wanaozalisha bidhaa za kilimo. Jitihada hizi zinalenga kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza uzalishaji wenye tija, lakini pia kukifanya kilimo kiwe cha kibiashara zaidi na kuongeza pato la wakulima, hususan wakulima wadogo kwa ajili ya kuboresha maisha yao, chakula pamoja na lishe. Makala hii imeambatana na wataalamu wa kilimo kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambao wanafanya safari na kumtembelea mkulima mdogo katika kijiji cha Tindiga anayefahamika kwa jina la Degama Mohamed ambaye analima mazao mbalimbali ili kujionea maendeleo yake. Na hapa mkulima huyo anaanza kwa kubainisha mazao anayozalisha shambani kwake.
Mimi mashamba yangu mazao ninayolima: ndizi, minazi, maboga, pilipili, bamia, nyanya chungu na vitu vingine vidogo vidogo kadhalika, mboga mboga, spinachi, yani vitu vidogo vidogo, mchicha ndio ambavyo mimi navilima. Lakini mazao haya ya bondeni ya kumwagilia, ile kuna ambayo mazao nalima juu mlimani ambayo ya kutegemea mvua. Kuna mbaazi, kuna alizeti, kuna choko pamoja na kunde. Hivyo ndio ambavyo vitu navilima viko juu ya kutegemea mvua tu hapo. Mashamba yangu yote kwa ujumla kama tulipokuwa hapa kwa ujumla, yani kwa hapa nilipokuwa kuna eka kama 16. Ambaye mlimani kule nina eka 18. Haya ndio mashamba yangu yote kwa ujumla. Nazi hapa ninayo minazi 1000 kama na 100. Ambaye ndio ninayo ndio miliki mpaka sasa hivi hapa. Ila yote nimepiga mahesabu ambaye na mikinda nilopanda midogo midogo yote ndio kwa ujumla. Ila ambaye minazi ilianza kuzaa inafika minazi 200 kama na 50 ambaye ndio ipo naitumia kwa hapa. Kwanza upande wa nazi nikikaa baada ya miezi miwili na nusu au miezi miwili natoa nazi 1000 mpaka 1200 mpaka 1300. Tatu nikikaa natoa nazi hizo bila tatizo lolote. Nazi mimi nauza moja moja, lakini sipeleki sokoni, nauza kwa hapa patajia, nakuja namuuzia kwa nazi moja moja hapa pa shambani. Kwa hiyo inategemea na msimu uliokuwepo. Inawezekana nazi kwa msimu unataka kuuza mwingine nazi unauza shilingi 200, msimu unaokuwa mzuri nazi shilingi 700 mpaka shilingi 1000 mpaka shilingi 800. Kwa msimu wa sasa hivi unaweza kuuza nazi 600 mpaka 500.
Pamoja na jitihada zake za kujikwamua kupitia sekta ya kilimo, mkulima huyu amekuwa akikutana na changamoto kadhaa katika kilimo chake ambazo serikali kupitia wataalamu wa kilimo imeziona na kuanza kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kumtembelea ili kuzitatua changamoto hizo.
Changamoto nilizokuwa nazo mfano kwa mashamba ya huku bondeni au mashamba ya mlimani huwa yananichanganya sana kutokana na ufuatiliaji wa bwana shamba wetu. Hawana idea ambayo waseme sisi watufuatilie kwenye mazao yetu, ambayo inaweza kuambia bwana shamba, bwana leo nataka na kuhitaji uje shambani kwangu, lakini anakuwa afiki ndani ya wakati au mzee mwingine asifike kabisa kabisa. Kwa hiyo tunatumia uzoefu ule ambao tunaujua sisi wa kila miaka, ambaye labda ulikuwa umeenda sehemu umeelekezwa, labda umeenda mfano wa Morogoro wapi ulikutana na changamoto hiyo. Kwa hiyo ndio tunazitumia changamoto kama hizo sisi tunazitumia, lakini changamoto zinatuasili zaidi sana, hatuna vitendea kazi vile ambavyo wa bwana shamba waje kutuhamasisha sisi katika kilimo.
Kilimo kama shughuli nyingine za kiuchumi hulenga kumkwamua mlengwa pamoja na jamii inayomzunguka kiuchumi, kama ilivyo kwa mkulima huyu ambaye anakiri wazi kuwa maisha yake yameboreka tangu aanze kazi hii ya kilimo, huku pia hata wanaomzunguka ni miongoni mwa wanufaika wa kazi yake.
Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kama naanza na ambavyo nilikuwa navitengeneza ndo vinakuja vizuri. Kwa hiyo kwa sababu naona tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nakula vizuri na lala sehemu nzuri, nipo katika malengo yangu nayafanya ambayo ya kutarajia naweza nikayapanga na Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia, naweza nikayafanya kwa sababu najua ninachokitendea kazi siku yote naweza nikawa katika sehemu nzuri na nikaishi maisha kidogo yakawa yana ubora zaidi. Kwa hiyo ni vitu vangu ndio hivyo. Jirani au ndugu zangu ambao walikuwa wamenizunguka au watu wote waliokuwa wamenizunguka katika sehemu yangu mimi wanafaidika kwa sababu nikipata riziki nawaita, wanakuja wananisaidia kazi, nawapa riziki na waenda wanakula, basi wananishukuru na wao nawashukuru kwa sababu wamefanyia kazi ambayo ni nzuri. Basi ndio kazi ambayo wao wanafaidika nayo hiyo. Mtu kakwama, akija siku nyingine unamsikiza shida yake, unamsaidia chochote kile unampa, naye anakushukuru. Basi mimi kitu najisikia fahari sana.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo imekuwa ikifanya juhudi za kumkwamua mkulima, ikiwa ni pamoja na kusambaza mbolea na viuatilifu vyenye bei nafuu kwa mkulima, kutoa mafunzo ya namna bora ya kulima, lakini pia hata kuandaa maonesho yenye lengo la kuwafundisha wakulima juu ya teknolojia mpya, mazao na mbegu bora.
Maonesho ya wakulima Nane Nane ambao hufanyika kila mwaka ni miongoni mwa jitihada hizo, ambapo mkulima huyu ni miongoni mwa wanufaika wa maonesho hayo, na hapa anaweka wazi faida alizozipata baada ya kushiriki Nane Nane mara kadhaa.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maonyesho ya Nane Nane ndio yamenifanyisha vitu ninavyoviona hapa vyote vimetoka kule, kwa sababu nilikuwa nakwenda najifunza, nilipelekwa kama kwenda kujifunza, ni mkulima lakini kwenda kujifunza. Kwa hiyo nilikutana na mabwana shamba kule, nilikutana na watu ambao wakulima ambao walifundishwa na bwana shamba, tulikuwa tunapeana hamasa na kujifunza zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo naona hatua hii niliyofikia, namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua kubwa imetoka kule Nane Nane kuileta hapa. Mimi nawashauri vijana wenzangu waingie kwenye kilimo kwa sababu kilimo kina tija, kilimo ndio kila kitu. Na usiogope kwa sababu unasema mimi sina mtaji. Hapana. Utapokuwa mmeungana hata wawili watatu, mnaweza mkapata mtaji wenu hata nguvu zenu, mkashiriki kulima kidogo, baadaye mkatafuta kikubwa kikatokea na mkawa kwenye kilimo zaidi. Kwa sababu sasa hivi hao wenyewe maafisa, walimu, wanajeshi wanategemea wanarudi kwenye kilimo kwa sababu kilimo kina tija sasa hivi. Ukija kuangalia sasa hivi unaenda sokoni unauza plastiki labda 100 shilingi 8,000. Unauza labda pilipili kiroba cha kilo 50 kile cha mahindi unauza mpaka 200,000 mpaka 150,000. Kwa hiyo kilimo kina tija. Mimi nawashauri vijana wenzangu waingie kwenye mambo haya, wasiingie kwenye mambo mengineyo. Kilimo ni kizuri sana, tushiriki kilimo.
Katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo ili kuleta ushindani kwenye soko, halmashauri imekuwa ikiratibu mchakato mzima wa kuwapeleka wakulima wake kwenye maonesho ya kilimo mara kwa mara ili kujifunza teknolojia mpya na elimu ya uzalishaji bora wa mazao kulingana na uhitaji wa soko, kama anavyofafanua mtaalamu wa kilimo kutoka ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa.
Moja ya kazi ambayo halmashauri inafanya kwa idara ya kilimo kupitia mkurugenzi wetu, huwa tunafanya kazi na wakulima mbalimbali, wakulima ambao mara nyingi tunafanya nao kwa upande huo mashambani, lakini pia inapofikia kwenye hatua ya kuwapeleka kwenye maonyesho tunapeleka hasa kwenye sikukuu za Nane Nane. Tunapeleka kwenye sikukuu ya Nane Nane ili waweze kuona teknolojia mbalimbali ambazo wakulima mbalimbali wanatekeleza kwenye maeneo tofauti, lakini pia na wao waweze kujifunza na kuendeleza kile wanachokifanya. Huu ni mmoja kati ya wakulima ambao huwa wanaenda Nane Nane, kwa sasa ameshiriki zaidi ya miaka 3, lakini tumeweza pia kumwezesha kwenye swala zima la kitaalamu, na sasa hivi ameweza kuonyesha kile tunachomueleza kuweza kufanyia kazi. Hii ni nyanya chungu ambayo kimsingi ilipatikana kipindi cha Nane Nane. Aliweza kuiona akasema ngoja nikaitumie mbinu ambazo nimezipata kupitia hapa maonyesho haya, na sasa tunaona ni matunda ambayo yanaendelea vizuri na ameshavuna mara moja. Nyanya chungu hii inaonyesha ina uwezo kuhimili ukame kwa sababu mpaka sasa na miezi 3, na kwa hatua ambayo amefikia tulitarajia ionyeshe kuwa ina muda ina ukubwa kiasi gani, ukubwa mwingi sana, lakini imeweza kufikia hatua hii kwa sababu aliacha kuweka maji, lakini sasa alipoweza kuweka maji bado imeonyesha ina uhai na imeweza kutoa matunda. Lakini inaonyesha pia ina matunda mazuri ambayo mbele yanaenda kutoa matunda mengi zaidi. Kwa hiyo basi tuna furaha sana kuona wakulima wetu wanaweza kutumia teknolojia ambayo tunawapa maelekezo na waweza kuzitumia. Hivyo basi Bwana Degama anatupa moyo wa kuendelea kuwapa wakulima maelekezo ya namna kutumia teknolojia vizuri.
Afrika kuilisha dunia. Samia ongoza njia,
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao.